Unaweza kabisa kucheza kabadi. Unaona mchezo huu kabadi pale. Mchezo wa kabadi kama unavyoona. We kaka uliyevaa kanzu nyeupe kwa mara nyingine tena. Unakaribishwa.
Kwa jina naitwa Jacob Joseph Ware, ni diwani wa wadi ya Migombani, lakini pili ni diwani wa jiji la Zanzibar. Leo katika uwanja huu wa Botaniki, kama ulivyoona, umefanyika mchezo huu maarufu wa kabadi. Mchezo huu ambao tulizoea kuuona kwenye TV wenzetu wa India wakiucheza, lakini leo tumeweza kushuhudia kwetu hapa Migombani katika eneo la Botaniki, baada ya wenzetu kutoka Tanzania bara kuja kuwapa fursa vijana wa Kizanzibari hususani wa Migombani ili kujifunza huu mchezo huu na hatimaye kuanzisha kilabu kwa ajili ya kushiriki katika mashindano mbalimbali. Mchezo wa kabadi ambao sasa umeingia Zanzibar na tayari kuna kilabu na kuna rais wa mchezo huu ambao kwetu ulikuwa bado haujafika katika eneo la Migombani. Lakini leo vijana wa Botanic Garden wamepata fursa ya kuja kuonyeshwa mchezo huu ikiwa na lengo la kuwahamasisha vijana zaidi waweze kushiriki katika mchezo huu. Kwa kweli mchezo huu ni mzuri na jinsi tulivyouona ni kwamba unawasababisha vijana kuwa na nguvu, kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini ikiwezekana kujenga afya zao na kuweza kushiriki mchezo kama huu. Ni fursa kwetu kama viongozi wa Migombani na jimbo la Mpendae kwa ujumla kuwaunga mkono vijana watakaojitokeza kushiriki katika mchezo huu ili basi waweze kuwa vijana bora zaidi.
Asante. Kwa jina naitwa Khadija Majaliwa. Ni afisa michezo wilaya ya Mjini, lakini pia ni kiongozi wa mchezo huu wa kabadi hapa Zanzibar. Huu mchezo umeanza mwezi wa 5, lakini tulianzia kwa hatua ya mafunzo. Kwa bahati nikauona kwamba huu mchezo hauharimu muda, nijiongeze ili kuendeleza. Kwa bahati nilijiongeza na nimeuendeleza mpaka hapa nilipofika. Lakini yote kwa yote tumefanya mabonanza katika sehemu mbalimbali, isipokuwa tu hatujawahi kufanya mabonanza kwa kupitia shehia. Sasa kwa kupitia shehia ya Migombani hii ambayo sehemu ya Botanic, tumeona ipo haja, kwa vile tupo kwenye mandhari hii ya wanajamii wanaotuzunguka, ipo haja kuleta sasa kwenye wanajamii ili nao waone, washawishike vijana, kwa sababu vijana ndo tunokaa mtaani, wanokaa kaa mtaani hawa hususan wa kiume tofauti na wa kike. Basi kwa event ya leo kuja kuifanya hapa Botanic, wameshawishika, naamini wameshawishika na watajiunga. Kwa hiyo lengo ni kusambaza mchezo, kuondosha vijana ambao wanakaa vijiweni pasi na shughuli yoyote, wajiunge na wenza wao. Lakini jengine, mchezo sehemu yake nzuri hasa maeneo ya fukwe, ambao juzi tumetoka kwenye tarehe 10 tumetoka Kendwa Palumbo kule. Ni mchezo ambao unawavutia pia wageni. Ni mchezo wa entertainment, unavutia wageni, wageni ambao wanaweza kushawishika kwa njia moja ama nyingine kupitia huu mchezo kufanya yale ambayo yanatakiwa serikali ifanye. Lakini jingine tunapitia au tunaitekeleza sera ya Rais wetu Hussein Mwinyi ya kukuza uchumi wa bluu kwa kupitia michezo. Na huu ni mchezo mojawapo ambao unaweza kukuza sera hii ya uchumi wa bluu, kwa sababu sifikiri na sina kumbukumbu kwamba kuna mchezo ambao uzinduzi wa katiba unafanywa kwenye hoteli, lakini kwa kupitia mchezo huu ni mchezo pekee tunaweza kuzindua au tumeandaa uzinduzi wa katiba yetu ya mchezo huu, chama cha mchezo wa kabadi Zanzibar kuzindua katiba kwenye hoteli ya Palumbo Reef Hotel Uroa. Can you imagine? Ni mchezo wa juzi tu mwezi wa 5, lakini sehemu zake nafanya activity zake ni kubwa. Kwa hiyo tunakuza sera ya uchumi wa bluu wa rais wetu Dr. Mwinyi.
Gusa pale. Hapo ni kamata mguu pale. Ana escape, anataka kuja huku kati. Ame escape pale.
Kwa majina naitwa Yusuf Meraji Ali, mchezaji wa timu ya taifa ya kabadi ya Tanzania. Nimetokea Zanzibar na nimeenda kucheza, nimepata mafunzo ya kabadi hapa Zanzibar. Baadaye tukasafiri tukaenda zetu Dar es Salaam. Dar es Salaam tumepata mchujo mzuri. Baada yake tumefanikiwa kwenda kushiriki mashindano ya Afrika. Mashindano ya Afrika tumeshiriki nchini Misri. Tumeshiriki nchini Misri kwa ajili ya kugombania kombe la dunia, na alhamdulillah tumefanikiwa kuingia kwenye kombe la dunia na tumerudi na ushindi wa pili kutoka Egypt.
Na mpaka sasa nashukuru kabadi imenipa mwamko kwenye huu mchezo, na ni mchezo ambao una hamasa zaidi, mchezo ambao unajenga mwili na mchezo ambao una fursa. Na natoa ushauri kwa vijana wenzangu au wachezaji wengine wa michezo, kwa sababu iko mingi Tanzania, lakini naamini kwamba mchezo wa kabadi sasa hivi ni time yake na fursa zipo, fursa zipo tena kubwa, kwa sababu ndo kwanza mchezo kwa Tanzania mchanga, lakini mchezo wa dunia nzima, yani professional. Na kama mimi sasa hivi nacheza kwenye kabadi, nacheza all round, yani mchezaji wa position zote. Yes, mpaka sasa hivi alhamdulillah mambo mazuri.